Naam, mtazamaji wetu, tumetembea katika kitongoji cha Kitoweo ambapo kumekuwa na uhalifu na ndo tunataka tujue kutoka kwa wananchi nini haswa imekuwa ikitendeka. Kuna wana kijiji kadhaa hapa ambao nataka watuelezee nini haswa imekuwa ikitendeka. Ukianza na majina na uangalie kamera pale, naomba utuelezee.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mushina. Hapa unaona hii madizi, hapo ndio kwetu. Huyu kijana ako hapa, huyu ni kijana yangu. Alafu kwa hii kijiji yenyewe tumeteseka sana. Kwanza ikifika masaa ya usiku, tumekuwa na mashida tofauti tofauti inapatikana. Sasa pale hivyo juu, pale sijui kama unaona pale. Kuna watu wamekuwa wakisimama hapo masaa ya usiku. Vijana ni kama vijana hiyo. Vijana kama watano wanahangaisha kijiji mzima hapo. Mzee rafiki yangu alikuwa anapitia hapo akitoka ile ng'ambo ingine pale, ile market tumepata hapo. Venye alifika hapo kukiwa na giza, alinyang'anywa shati yake, wakakata buttons. Sasa mzee akachapwa mateke mbili na akaambiwa aende kabisa. Kijana mwingine alikuwa anapitia hapo akitoka ng'ambo hiyo tu, ile market iko hapo. Huyo kijana akuagi hanyoagi nywele, hata tumeishi kumwambia nyoa nywele, nyoa nywele, akakataa. Venye alipitia hapo alimwagiliwa mafuta taa kwa kichwa, alafu akapigwa kiberiti. Sasa nywele ikatoka yote. Sasa hii ukimuona pale alafu kwake jua utaona tu reflection. Kijana anashine kama kioo. Mzee mwingine amepitia hapo juzi akiwa amevaa trouser. Trouser yake hata ilikuwa mpya. Juu hata mimi nilikuwa nimepeleka kununua trouser yake. Kwake ni pale pale, unaona ile miti iko pale, ile miti mbili, hiyo miti ni yake hapo. Huyo mzee kupitia hapo na hiyo trouser yake akanyang'anywa, akaambiwa atoe trouser. Hivi vijana wako na tabia baya, akaambiwa atoe trouser. Trouser yake ikakatwa side ya chini yote, akapewa kaptura. Sasa serikali tafadhali, hapa tunaomba tusaidiwe. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona serikali kama wanaweza kuja na helikopta, naona ile side nyingine iko pale, waweke helikopta hapo. Kama ni wakati wa usiku ikifika, wenye kijiji wanachukua hiyo helikopta inawaleta mpaka hii side nyingine. Unajua hiyo serikali iko na uwezo, inaweza fanya hivyo. Kama sio hivyo, walete lori mzima, lori imejaa kados. Wakileta lori wamwage hapo kados, sisi tutakuwa tunaenda usiku tunawasha hizo kados juu kukiwa na giza ndio hii mambo yote inafanyika. Sasa tunaomba tu serikali itusaidie.
Naam, asante kaka. Ni hayo tu kwa sasa, asante sana.